Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mama Dangote, Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz. Mama Dangote kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ameweza kuiposti video ambayo inamuonyesha Zari wakijiachia na Diamond Platnumz wakikumbushia enzi zao. Baada ya kuposti video hiyo, Mama Dangote aliweza kuandika caption fupi tu. Caption hiyo imepelekea mashabiki mbalimbali kuja kuandika maoni yao, wengine wakienda mbali kabisa na kudai ya kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady kuachana ni mpaka kihama. Baada ya Mama Dangote kuweza kuiposti video hiyo ambayo Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady wakijiachia wakiimba Ayena, ni moja ya tukio ambalo limeibua maswali mengi sana kutoka kwa mashabiki. Wanajiuliza ni kwa nini Mama Dangote amechagua video hii na kuweza kuiposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, huku matukio yalikuwa ni mengi kweli kweli. Ni kwa nini yeye aliweze kuchagua video hii hapa? Hebu acha tutazame video hiyo afu then tuje tutazame nini Mama Dangote alisema na mashabiki mbalimbali wanazungumza nini kwenye uwanja wa comment.
Ni wengi sana kwetu taraka kuitoni kufuru ili kesho mahususi kusutia wasinong'one.
Na fikiria wewe umeweza kuitazama video hiyo ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz, Zari the Boss Lady wakijiachia. Sasa Mama Dangote baada ya kuweza kuiposti video hiyo ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady wakijiachia huku wakiimba Ayena, Mama Dangote yeye aliweza kuandika moja kati ya caption fupi tu akisema Princess Tiffah birthday, akaweka emoji za fire. Akamalizia kwa kuweka emoji za fire, akaweka emoji za makopakopa. Sasa mashabiki mbalimbali wamekuja kaandika maoni yao kuhusiana na video hii. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba mama, kwa nini uposti video hii wakati kuna matukio mengi ambayo yamefanyika kwenye pati hiyo, na wewe umeamua kuchagua video hii, why? Kuna nini? Hii familia ina kisilani sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ukideti na Mondi ataka moyo, Zuchu anakonda kwa mengi walai, mdada wa watu. Unaambiwa kudeti na Diamond Platnumz inataka moyo sana. Zuhura anakonda kwa mengi mno. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba bila caption tutaandika wenyewe wa Mbeya, kwamba hata usingeandika caption mama, sisi tutaandika wenyewe. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba kumbe Shakibu yupo hapo sawa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ngoja Mange ainuke. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hii nyimbo Zari ndo alikuwa video vixen. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu aliyokuja hapo ni nani jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mama, kwa nini umechagua hii video? Kuna nini kinaendelea? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hata Zuchu ana moyo wa chuma. Mimi nilikuwa nabeba mabegi yangu usiku huu, nisingesubiri papambazuke. Hata Zuchu ana moyo wa chuma. Right angelikuwa ni yeye. Unaambiwa alikuwa anabeba mabegi yake usiku huu, asingesubiri papambazuke. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hawakuachana labda kihama. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba noma, Mjusi naye amepelekwa South.
Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba aibu gani hii, Zuhura jiongeze mama. Lakini huyu hapa akaja akasema Zuchu typing in delete, lakini we zombi haujui. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huu mtego mama, sijui hata niandike nini, sitaki kugombana na dada Zuu, huu ni mtego mama, sijui hata niandike nini, hataki kugombana na Zuhura. Video hii imeibua maswali mengi sana kutoka kwa mashabiki. Sijui ni kwa nini mama alipendekeza video hii kwenye video zote, kwenye matukio yote ambayo Diamond Platnumz ameweza kuyafanya. Hebu andika hapo chini maoni yako, lakini kama haitoshi, subscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo iguse mara moja, utakuwa umejihakikisha kuwa mtu wa kwanza kupata